Mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena mfalme, mfalme, mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Umeitikiaje hivyo unaumwa? Ainuliwe mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe tena, ainuliwe tena mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe tena, ainuliwe tena, ainuliwe tena. Funga mikono yako, shangilia, shangilia, onyesha shangwe mbele za Baba, onyesha shangwe mbele za Baba yako. Bwana, tungejua alichokuja nacho ungeshangilia sana. Onyesha shangwe, onyesha shangwe, onyesha shangwe, onyesha furaha mbele za Baba, onyesha amani, onyesha amani. Unapoonyesha amani unapokea, unapoonyesha amani unapokea, unapoonyesha amani unapokea, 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 unapokea. Manukato, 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 ubarikiwe, mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe, mbarikiwe na uboketi, mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe na mbarikiwe. Kwa utatu ulio mtakatifu, neema na amani iwe juu yenu siku ya leo. Neema tena na amani na amani na amani iwe juu yenu siku ya leo. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu, kaa katika Roho, maana vitu vilivyoko hapa ni vya kiroho, si vya kimwili. Unavipokea kwanza katika ulimwengu wa roho, kisha vinakuja vinadhihirika katika damu na kwa macho ya damu na nyama. Hivyo msii Mungu wako hapo ulipo ndani ya mfalme Zumaridi, kitu alichokuja nacho siku ya leo kwa habari yako, naomba kabisa fahamu zako zote ziwe karibu naye, ili kusudi unakwenda kupewa cha kwako, mawasiliano yako na Mungu yawe sambamba. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Mahali hapa pamejaa malaika tele, malaika mwenye macho na ameona. Mahali hapa pamejaa makerubi, mahali hapa pamejaa mafarasi, mahali hapa pamejaa watakatifu waliomaliza kazi chini ya jua. Mahali hapa pamejaa kampuni kubwa ya kimungu. Naomba utulize fahamu zako vizuri kabisa, tena uwe katika mtandao wa Mungu ili kile amekusudia siku ya leo kikakamilishwe juu ya maisha yako. Hivyo tuliza fahamu zako kabisa mbele za Baba, tulia kabisa, ufahamu wako wote uelekee mbele za Mungu wako aliye ndani ya mfalme Zumaridi. Akili zako usije ukatupa nauli yako ya bure, maana Mungu hatazami mwili wala viungo wala sura ya mtu. Mungu anatazama roho iliyojiandaa, roho iliyojiandaa, roho iliyojiandaa, roho iliyojiandaa ndiyo Mungu anayetazama hiyo. Kwenda kuomba na kuomba kabisa, mwana wa mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana, tuliza ufahamu wako vizuri mbele za Baba. Mtae Mungu, mwambie Baba, usinipite duniani. Baba tunapita duniani, Baba ni mavumbi duniani, Baba ni mavumbi duniani, Baba tunanyauka na kucharua. Baba usinipite, neema yako idondoke na utukufu wako Baba siku ya leo upate kudondokea. Ndivyo itakavyokuwa, kama jinsi unavyodai na ndivyo utakavyotendewa, kama jinsi unavyosema ndani ya roho yako na ndivyo utakavyotendewa. Ukisema mabaya utapata mabaya yale uliyosema, ukisema mazuri utapata hayo uliyosema. Maana Mungu anatazama roho ya mwanadamu inasemaje, kisha apate kutenda kila ambacho anakinena ndani ya roho yake. Ukinena mabovu unapata mabovu, ukinena mazuri utapata mazuri, ukinena mabaya mizaa utapata mizaa vile vile. Roho yako unapaswa uiandae vizuri mbele za Baba.
Ni kuombewa, umeombewa sana, labda ukaribishe giza mwenyewe. Kama kuombewa, umeombewa sana, umeombewa sana usiku wa leo, umeombewa sana wiki nzima. Kama ni kupandishwa mbele za Mungu, umepandishwa sana. Kama ni kuombewa, umeombewa sana. Kama ni kuzungukiwa katika nyumba yako, umezungukiwa sana. Kama ni kuona maono ibada wengine umeiona. Nakusihi sana uliokaa mahali hapo, tuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyoko mbele yako wakati huu na sahi. Kwa wageni wote naomba niwatoe wasiwasi, mtoe kabisa wasiwasi wageni. Naweza mkamekuja kwa kubipu na kuangalia, lakini nakwambia usibipu. Mahali hapa yupo Mungu aliyekuumba. Mahali hapa yupo Mungu. Unaweza kushangaa huyu mwanadamu anapewa heshima. Anayepewa heshima sio mwanadamu, anayepewa heshima ni Mungu ndani ya mwanadamu. Maana Mungu huwezi kumwona kwa macho damu na nyama. Yule aliyembeba Mungu anapewa heshima kwa sababu ana Mungu ndani. Maana bila yeye wewe usingekuja mahali hapa. Bila yeye kuwa na Mungu usingeshuhudiwa. Wote waliokushuhudia hawajakudanganya. Wote waliokupa habari njema ya ufalme wa Israeli, hakuna aliyekudanganya hata mmoja. Hakuna aliyekwambia uongo. Utajionea mwenyewe kwa macho yako. Uliye mgeni utajionea mwenyewe kwa macho yako. Kwa macho yako utaona, kwa masikio yako utasikia. Hapa hakuna uzushi, hapa hakuna uongo, hapa hakuna usanii, hapa hakuna propaganda, hapa hakuna Freemason, hapa hakuna Illuminati, hapa hakuna faida, hapa kuna utukufu wa Mungu pekee. Hapa kuna utukufu wa Mungu pekee ndio uliyetawala mahali hapa. Naomba nikutoe wasiwasi. Mahali hapa naongea Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mfalme Zumaridi, lakini sio hapa haya maeneo. Na niseme hivi nadhani nanielewa. Mfalme Zumaridi, lakini sio maeneo haya. Ni wa kule juu. Tu anayeongea mahali hapa. Ahimidiwe Mfalme. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Unaitikia kwa shangwe. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Amani, amani, amani. Amani inamfanya Mungu atende kitu ndani yako. Huzuni haifanyi Mungu atende kitu ndani yako. Maana mbele za Mungu hakuna huzuni, mbele za Mungu kuna amani. Hata ukipanda mbinguni sasa utakuta kilio, utakuta kicheko tu siku zote milele na milele. Tuliza akili yako wewe mgeni. Tuliza kabisa fahamu zako jione. Ni mengi unasikia mitaani yakiongelewa. Ni mengi sana unasikia katikati ya mitaa unaoishi. Ni mengi sana unasikia habari ya mwili huu. Lakini naomba utulie, ujione mwenyewe siku ya leo, usije ukabeba adhabu kubwa siku ya mwisho wa dunia. Tuliza kabisa fahamu zako. Nadhani ibada ya leo kila mmoja anaijua. Kila mmoja anaijua aliyehudhuria ibada wiki nzima. Ambaye hajahudhuria hapo, aliyehudhuria Jumapili, ibada ya leo anaifahamu vizuri. Kwa naomba uwepo wa Mungu uwe juu yako. Uwepo wa Mungu uwe juu yako. Kile ambacho Mungu amekusudia juu ya ufahamu wako, juu ya ubongo wako, juu ya kichwa chako, basi ukapate kutimia. Kila ulichokusudia Mungu alichokusudia kikapate kutimia juu ya maisha yako. Umefungwa sana mwanadamu, umekamatwa sana mwanadamu. Ndio maana Mungu anatumia kila aina ya kukufungua, anatumia kila aina ya mbinu ya kukufungua mwanadamu, kutoka katika kitanzi ulicho nacho, kukutoa katika mizigo uliyobeba. Umefananishwa punda, umefananishwa punda, umefananishwa ngamia, umebebeshwa mizigo bila kuijua, umekuwa ukilia na mateso, ndoa nimetelekezwa, nimeachwa. Laiti na Mungu mngamilia vile angefurahi sana. Nimetelekezwa, nimeachika, naomba unisaidie. Hiyo ni laana inakufanya utengwe, uonekane haufai, uonekane chokora, uonekane mbaya. Kaa chini ya mkono wa Mungu ili akusaidie. Msaada upo kwa Mungu pekee, wala sio kwa mwanadamu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Msaada upo kwa Mungu pekee, sio kwa mwanadamu. Mwanadamu ana msaada, tukimpeleka shida yako atakucheka. Mwanadamu ukimpeleka tatizo lako ataanguka, atakuja kucheka na kusema, atakusema mitaa yote, atakucheka. Rohoni anaonekana na huzuni, Rohoni anaonekana na mwili anaonekana huzuni, lakini rohoni anakucheka, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu ni mwanadamu tu, na Mungu ni Mungu tu. Mwenye kusaidia wewe ni yeye aliyekuweka chini ya jua, yeye aliyekufanya ukawepo, ukahisi kapumua, ukaona. Huyo ndiye mwenye kusaidia mwanadamu. Mwanadamu hawezi akakusaidia chochote. Akusaidia leo, kesho amekusengenya. Akusaidia leo, kesho amekusema. Sikia mtu fulani unaongea wewe. Mwanadamu hawezi akakusaidia. Akikusaidia na kuwa anakusindikizia na masengenyo, anakusindikizia na machungu, anakupaka mavi mtaa mzima na kuchumia na njaa. Msaada wako ni yeye aliyekuumba. Msaada wako ni yeye aliyekuweka chini ya jua. Msaada wako ni yeye aliyeweka pumzi ndani yako. Huyo ndio sio msengenyaji, huyo sio mwongo, huyo sio tapeli, huyo sio mzushi, huyo hawezi kusema. Huyo ndio msaada wako. Na leo uko chini yake, umekaa umetulia, ili kutafuta manukato mbele zake, harufu njema mbele zake, baraka, mafanikio mbele zake. Huyo ndio awezaye kumbeba mwanadamu, huyo ndio awezaye kumbeba mwanadamu, huyo ndio awezaye kumbeba mwanadamu, si mwingine, ni Mungu pekee awezaye kukubeba mwanadamu ulioko hapa. Na ndio maana leo anatoa gharama nyingi kwa habari yako, kwa sababu anaujua usamani wako. Ndio maana leo anamwaga gharama, anajitoa kwa habari yako, kwa sababu wewe umetoka kwake na bado utarudi kwake. Wewe ni sisi. Atukuzwe mfalme, ainuliwe mfalme, ainuliwe mfalme, ainuliwe mfalme. Umetoka kwa Mungu na utarudi kwa Mungu. Mwenye kusaidia ni yeye aliyekufanya kuwepo duniani, sio mtu, sio mtu, sio mwanadamu, wala sio mtu mwenye kuweza kusaidia. Aliyekusaidia ni yeye peke yake aliyekuweka duniani. Maana bila yeye hakuna mwanadamu angekuwepo katika dunia hii. Bila yeye hakuna mwanadamu angekuwepo katikati ya dunia hii. Mwanzo wako ni Mungu na mwisho wako ni Mungu. Mwanzo wako ni Mungu na mwisho wako ni Mungu. Umetoka kwa Mungu na utarudi kwa Mungu. Kata ungefanya mambo gani chini ya jua, utarudi kwa Mungu. Umetoka juu na utarudi juu. Aliye juu kashuka chini kukurudia, kashuka chini kukurudia, na ndiye unasema naye. Huyo ndio faraja yako, huyo ndiyo amani yako, huyo ndio faraja yako. Hakuna faraja nyingine zaidi yake. Hakuna faraja, hakuna mpenzi kama Mungu, hakuna mpenzi kama Mungu. Tazama wapenzi wenu wanavyowaliza, tazama wapenzi wenu wanavyowaumiza, tazama waume zenu wanavyowaumiza, wanavyowaliza, wanavyowakosesha amani. Mpenzi ni Mungu, mpenzi ni Mungu aliyekuweka chini ya jua. Huyo ndiyo mpenzi, amejaa manukato, amejaa utukufu, kajaa maneno mazuri ya kukushawishi, kajaa maneno mazuri yenye manukato ya kukushawishi. Huyo ndio mpenzi. Mwanadamu atakudanganya kupenda, mwongo. Atakudanganya kupenda. Shike Mungu ndipo ataweka upendo kwa mwenzi wako. Basi shike Mungu peke yake. Unaweza ukajiona leo umekuwa pipi, unaweza ukajiona leo umekuwa asali, kesho umekuwa pilipili. Leo umefanyika asali, kesho umekuwa pilipili, mpaka unashangaa nimekuwaje? Mbona leo nimekuwa hivi, wakati jana nilibebwa mpaka mgongoni, lakini leo tazama navyoonekana kama kinyago, naonekana kama kinyago, kama nimepaka mavi. Mpenzi ni Mungu. Mungu hana kigeugeu. Mungu hana kigeugeu. Mwanadamu hana kigeugeu, mwanadamu hana kigeugeu.
Hawezi akageuka kwa mwanadamu. Labda mwanadamu mgeuke, Mungu mwache, lakini Mungu hana kigeugeu kwa mwanadamu aliyemtengeneza. Mwanadamu anayekubali kushuka chini ya mkono wa Mungu atabembelezwa, atapewa mapenzi yote na Mungu aliyemuumba. Sema amina, haleluya, wana ufalme. Atapewa mapenzi yote na Mungu aliyemuumba. Ni kama leo mnashuhudia ni mapenzi. Haya ni mapenzi mema. Haya ni mapenzi yameshuka chini ya jua. Kazi kwako mwanadamu. Ukiona kawaida, hakuna shida, tutakutana katika ufalme. Ukiona kwamba hapa nishuke, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda uharibifu pia utavuna uharibifu. Hauwezi kupanda mahindi ukavuna choroko. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ubarikiwe mwanangu. Ubarikiwe sana, tena ubarikiwe. Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda uharibifu pia utavuna huo uharibifu. Huwezi kupanda mpunga ukavuna mahindi. Huwezi kupanda mpunga ukavuna maharage. Huwezi kupanda choroko ukavuna njugu. Utavuna kama ni choroko umepanda, utavuna choroko. Kama umepanda mahindi utavuna mahindi. Kama umepanda mpunga utavuna mpunga. Kama umepanda mboga mboga za majani utavuna mboga mboga. Huwezi kupanda mchicha huwezi kupanda mchicha kisha ukaja ukavuna choroko. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukipanda mema utavuna mema. Ukishuka chini ya mkono wa Mungu ukafuata sheria na agizo la Mungu, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda. Hicho ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Pendo la agape limekuja kwenu na damu. Pendo la agape limekuja kwenu na damu. Linakuja kwenu pendo. Mimi na baba yangu tunapendana sana. Tena tunapendana sana. Pendo la agape limekuja kwenu. Tazama sisi tunavyopendana. Tazama wewe kama unampenda jirani yako. Tazama sisi tunavyopendana. Huu ni upendo, hii ni ishara ya upendo. Hii ni ishara ya upendo. Ni ishara ya upendo, ni ishara ya upendo. Ni ishara ya upendo, ni ishara ya upendo. Mimi na Baba tunapendana. Wewe je, wampenda Mungu wako? Wewe je, wampenda jirani yako? Wewe je, wampenda Mungu aliyekuumba? Hii ni ishara ya upendo. Hii ni ishara ya upendo. I love you. Nakupenda zaidi ya chochote. Nakupenda zaidi ya chochote. Nakupenda zaidi ya chochote. Naomba maiki. Naomba maiki. Mtu na baba yake. Mtu na baba yake. Nakupenda zaidi ya chochote. Niko radhi kwa chochote kile. Niko radhi kuitoa roho yangu kwa ajili yako.
Hey, not for my body. Not for body.
Nakupenda sana.
I love you, not for body.
Nakupenda sana.
Love you, my God, boy.
Sina mwingine zaidi yako.
Oh, never.
Sina mwingine zaidi yako.
Hey,
Niko tayari kwa lolote kwa ajili yako.
you not now, not fine.
Nitakutumikia kama jinsi ulivyoniagiza.
Nana light, nana double body, nana side of body, side of body, I of body.
Nitaifanya kazi yako kama ulivyoniagiza. Takutumikia. Takutumikia.
Hey, nana side.
Sitakuacha. Sitakuacha.
Hey, love you, nana double nana side.
Washike wanadamu. Washike wanadamu. Wanadamu bila Bila wewe, hawawezi bila wewe. Iko maana kubwa sana kuja nyuma namna hii. Iko maana kubwa sana kuja nyuma namna hii. Nataka tukuweke ndani, tusikuweke nje, katika roho. Tukuweke ndani, tusikuweke nje, katika roho. Hakuna mwingine zaidi yako,
Hakuna mwingine, hayupo,
hayupo duniani na hata mbinguni,
hayupo,
duniani na hata mbinguni, hayupo.
hayupo, hayupo.
Tunahitaji hofu yako, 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 tunahitaji hofu yako. Hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine zaidi yako, hayupo, hayupo mwingine zaidi yako.
Hakuna mwingine, hayupo, hayupo, hayupo. Yeah, mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega.
Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho. Nani kama wewe?
Hayupo, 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 hayupo.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hayupo kama wewe, hayupo. Kaa katika uwepo wa Mungu, tuliza fahamu zako, tulia,
Tulia, tulia,
tulia. Umeijiwa, Mungu amekuitia, umeijiwa na Mungu aliyekuumba, umeijiwa.
tulia, njoo, njoo,
Zoezi la leo ni zoezi la ajabu, zoezi la leo ni zoezi la ajabu sana. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu, tuliza fahamu zako, tuliza fahamu zako mbele za Mungu aliyekuumba.
Kaka, tulia, tulia,
Usijioji wewe uliye mgeni.
tulia, tulia,
Mungu ni roho. Kama mmezoea mapepo ndani ya mwanadamu, kama mmezoea kuongea na miungu na makata sharifu ndani ya mwanadamu, leo mnaongea na Mungu ndani ya mwanadamu.
tulia.
Leo mnaongea na roho za mbinguni. Hizi ni roho za mbinguni, sio roho za kibinadamu. Hizi ni roho zitokazo juu katika ufalme wa Baba, sio roho za kibinadamu. Hivyo unatakiwa ukae katika uwepo. Tuliza fahamu zako. Mahali hapa kuna mambo mazito sana ulioandaliwa mwanadamu chini ya jua. Upendo namna gani huu? Upendo namna gani huu? Upendo namna gani huu? Ni nini umempa Mungu? Ni nini umempa Mungu? Jambo gani umelifanya mbele za Mungu hata ukatendewa haya, hata ukatendewa haya?
9, 5, 9, 5, 9, 5, 4, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 7, 5, 9, 5, 9, 7, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 6, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 9, 9, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 9, 5, 9, 5,
Ni jambo gani uliomtendea Mungu hata kufanya haya mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, mbele ya macho yako umefanya nini? Hata kuombewa usiku na mchana, hata kuombewa usiku na mchana, kukabidhiwa mbele za Mungu usiku na mchana. Unayo neema, unayo neema tena ya ajabu, tena ya ajabu. Linda ufahamu wako, linda akili yako, usiruhusu roho chafu ingie muda huu, usiruhusu roho chafu ivamie tawi lako, ivamie tawi lako, maana mahali hapa kuna wimbi la utukufu limetanda mahali hapa, kuna wimbi la utukufu limetanda mahali hapa, kuna mashine zimetanda mahali hapa, kuna mashine kuanzia angani zimefungwa, kuanzia angani zimefungwa mpaka chini kwa ajili yako, kwa ajili yako. Tuliza akili yako, kila moja roho yake iseme na Baba, naye Baba yuko mahali hapa, atakuona ukisemacho ndani yako, ndani yako. Tuliza akili yako, tuliza fahamu zako, tuliza fahamu zako. Kaa katika uwepo, kaa katika roho, tafakari, tafakari, Njia mahali hapa ni stendi katika roho, na wewe ni abiria. Mahali hapa ni stendi, mahali hapa ni stendi, mahali hapa ni stendi, na usafiri wa kuelekea mbinguni uko mahali hapa, uko mahali hapa. Wewe ni abiria, wewe ni msafiri, wewe ni msafiri, unasafiri kuelekea mbinguni. Wewe ni msafiri, na mahali hapa ni stendi, ni stendi. Kuna usafiri wa kukubeba, kukupeleka katika ufalme. Hivyo kaa katika roho, jitenge na mambo machafu yasiyompa Mungu utukufu. Simama kama wewe, tembea kama wewe, abudu kama wewe, shuka kama wewe, shuka chini kama wewe, tetemeka mbele za Mungu, uwe na hofu mbele za Mungu, uwe na hofu mbele za Baba, na yeye atakusaidia, maana anawapenda wale washukao, anawapenda wale washukao, wajishushao, wajishushao ni wake, ni wake. Wanaojikweza sio wake, wake wanaojishusha hao ni wake, wanaotembea tumbo hao ni wake, wanaopanda juu hao sio wake, hao sio wake. Shuka chini mkono wa Mungu aliyekuumba. Mfalme, mpaka gharama itoke, mpaka itoke gharama, mpaka upiganiwe, maana ulifunikwa na giza, ulifunikwa na shetani, ulifunikwa na giza, ulifunikwa na mizimu, ulifunikwa na laana, laana za ukoo, laana za kiganga, laana za kichawi, laana za mizimu zilifunika maisha yako, zilifunika maisha yako, zilifunika fahamu zako, zilifunika fahamu zako. Wengine fahamu zao zimeshikwa na mizimu, hawezi akafikiri, zimeshikwa na mizimu. Akifikiri mzimu unafunga fahamu zake, akifikiri kwamba nipite hapa, mzimu anafunga, unabaki na maisha hayo hayo siku zote, maana fahamu zako zimefungwa na laana za ukoo. Umempa nini Mungu mwanadamu? Umempa nini Mungu anakufanyia haya mwanadamu? Leo unakuja kushika kichwa cha mfalme, dhahabu tupu, dhahabu tupu, dhahabu tupu. Unakuja kushika kichwa cha dhahabu tupu. Hakika wanadamu mmepewa. Watu wanakesha milimani wanamtafuta Mungu, watu wanaomba milimani wanakesha wanamtafuta Mungu usiku na mchana, lakini hawamuoni. Hata harufu hawaisikii, hata harufu hawaisikii. Ni vifungo kwa kwenda mbele, ni vifungo kwa kwenda mbele. Tazama wewe leo, wanafunga na kuomba, wanatabisha miili yao, wanaacha kula chakula, wanabatizwa kwa maji, wanabatizwa kwa maji, wanamtafuta Mungu, lakini hakuna Mungu kuonekana. Tazama wewe leo, tazama leo wewe, tazama wewe leo, unamwona Mungu kama maji, unaona matendo kama maji. Mungu anashuka, unamwona, sauti yake waisikia, maono yake wayaona. Umpe nini Mungu mwanadamu? Umpe nini mwanadamu? Roho yako, roho yako, mali zote ni mali yake. Roho yako, naomba roho yako, roho yako pekee. Tunaomba roho yako, tunaiomba roho yako ipondeke, ishuke chini ya mbarikiwa, ya mbarikiwa. Zumaridi mbarikiwa, Zumaridi mbarikiwa. Watu wanapata maono mpaka wanalia, mpaka wanalia, wanapata ramani ya mfalme mpaka wanamwaga machozi, mpaka wanalia, wanajiuliza, nimempa nini mimi Mungu hata kunionyesha haya, hata kunifunulia haya? Anaamulia kumwaga machozi, anaamulia kulia, Simama kiume, tembea kifua mbele, maana umepata mkombozi chini ya jua. Mahali hapa kuna Ibrahim, mahali hapa kuna Kristo, mahali hapa watakatifu wanamaliza kazi wote wameshuka, wote wako mahali hapa. Wewe ni nani? Hata leo watakatifu wote wako hapa, madaktari kutoka mbinguni wako na vifaa vyao mahali hapa, wapo na vifaa vyao mahali hapa. Kama ulimwona mfalme anatoa heshima, anatoa heshima, anatoa heshima kwa sababu ya vitu vilivyoko mahali hapa. Mungu kanjaka neneva. Laiti kama ungeona picha iliyoko mahali hapo ungekimbia, ungekimbia, kuna angesimama. Maana inatisha, maana inatisha. Mwanadamu gani awezaye mambo haya? Leo katika ibada leo, leo katika ibada leo, kuna watu tunawaleta kutoka kuzimu, wanakuja mahali hapa wakiambatana PEPE KALE, PEPE KALE, Bruce Lee, Bruce Lee, PEPE KALE, Bruce Lee. Kama ndipo utajua ni Mungu amekuja kufanya kazi chini ya jua. Na wengine wengi, na wengine wengi. Wanadamu wanajua PEPE KALE wamezika, na kwambia PEPE KALE yupo. Ipo siku atasema nani mahali hapa. Ibada leo inafukua kuzimu, inatokosha kuzimu. Shetani anaachilia, shetani anaachilia. Naona kuja mahali hapa. Watamjuaje Mungu kama kashuka chini ya jua? Watamjuaje Mungu kama kashuka chini ya jua? Watamjua kwa matendo, kwa macho ya damu na nyama watajua kwa kuona, kwa kutazama ndipo watajua Mungu ameteremka chini ya jua. Sio maneno tu, sio maneno tu, sio maneno. Wapo wenye maneno maneno, wapo wanaojua maneno. Sisi sio maneno, sisi hatujaja kwa maneno, tumekuja kwa vitendo, tumekuja kwa ishara, ili wanadamu wajue Mungu yupo na shetani yupo. Hivyo ilivyo, shetani lazima aibike, shetani lazima aibike, shetani lazima aibike, lazima ache wazi, lazima ache wazi mpaka viongozi wa dini leo wanakuja mahali hapa, ndipo mtajua kama ni Mungu au ni nani. Acha wewe, tuliza kabisa akili. Haya maandalizi unayajua wewe, unajua maandalizi unayopewa wewe. Usimwamshe aliyelala, utalala wewe. Ukimwamsha utalala wewe. Amka wewe kama wewe, tembea kama wewe. Ukiona Mungu ameanza kuweka alama duniani, ukiona Mungu ameanza kuweka alama mwisho wa dunia, ukimwona Mungu anaweka alama pande zote, ukimwona Mungu anaweka alama kwenye makanisa yote, nenda kichwani wanadamu. Sio wakati wa kucheza, sio wakati wa kulala, sio wakati wa kufanya mzaha. Tayari baba yangu anaanza kuweka alama, anaweka alama, anaweka alama. Hakika dunia lazima iimbe, mataifa yote watakusanyika, wataimba. Mataifa yote watakusanyika, wataimba wimbo mmoja, wimbo mmoja, sio miwili, sio mitatu, sio minne, sio mitano, wimbo mmoja. Watamtukuza Mungu mmoja. Itajulikana Mungu wa kweli yuko wapi na waongo wako wapi, wazushi wako wapi, waongo wako wapi na Mungu yuko wapi. Lazima ijulikane. Na uchungu sana, na uchungu ndani ya Umevikwa giza. Mwenye macho haambiwi tazama. Mwenye macho haambiwi tazama. Haambiwi tazama mwenye macho. Unafikiri mwenye macho anaambiwa tazama? Mwenye macho haambiwi tazama. Mwenye macho haambiwi tazama. Moto umewashwa. PEPE KALE ndani ya nyumba. Na unene wake wote ameliwa maisha. Cheza na shetani wewe. Shetani anabeba watu anaweka msukule. Mungu anakuja anatoa. Anatoa anarudisha duniani. Habari ndio hiyo. Siogopi. Nasema live na sina propaganda hapa. Sina uoga wowote, hata kwa ujasiri. Kwa sababu najua nachokisema. Najua nachokisema. Siogopi lolote chochote. Siogopi mwanadamu yoyote. Nachokisema ndivyo ilivyo. Haya maandalizi unayopewa, haya maandalizi unayopewa yapokee kwa mikono yako miwili, usije ukapotea. Jogoo kabla hajawika unapaswa uwe safi. Wanadamu umekalia utajiri, wanadamu umekalia utajiri. Watu wanalia eti ndoa yangu haina amani. Watu wanalia ndoa yangu, mlilie Mungu akupe sehemu wewe. Mlilie Mungu akupe sehemu katika uzao wa kwanza. Mlilie Mungu akupe sehemu katika uzao wa kwanza. Mlilieni Mungu. Mlilieni Mungu. Mlilie Mungu. Weka hapo chombo cha sadaka. Barikiwe mama wewe nenda. Mlilieni Mungu wanadamu. Msililie maisha ya dunia. Mimi nakwambia jinsi alivyoongea dada yake na huyo mwenye bodi ndivyo ilivyo. Mfalme alikuwa anaomba usiku na mchana, mpaka alimuita kichaa, mpaka alimuita mwehu na akili. Lakini tazama leo matunda yanayotokeza. Leo tunashuka sisi, leo anashuka Mungu, leo anashuka takatifu, wanamiminika. Mfalme alikuwa akisema, mnasema huyu ni mwongo. Alikuwa akiwaambia anaomba masaa 12, mnasema uongo. Anaomba masaa 8 ngapi, mnasema uongo. Leo umepata shahidi. Huyo kafanyika shahidi. Leo umepata shahidi. Zumaridi hana mchezo, nakwambia. Hana mchezo. Hata anaomba na wanamjua. Hana mchezo. Na katika maombi yake lazima Mungu atende. Lazima Mungu atende. Maana alimwambia Mungu, toa dunia nikutumikie. Toa, funga dunia ndani yangu. Funga dunia Baba, nifanye kazi yako. Wewe unayependa bado dunia, ninakuhurumia. Aliomba kutolewa na Mungu alitoa. Alitoa dunia ndani yake. Uliona mwanadamu gani anaweza kupiga magoti masaa 8 bila kukaa chini? Uliona mwanadamu gani anaweza kupiga magoti masaa 10 bila kukaa chini? Mwanadamu gani huyo anayeweza kuomba mpaka akamwage mafuta? Ni mwanadamu gani huyo kama si Mungu aliyekuwa ndani yake? Mwanadamu gani? Jaribu wewe hata nusu saa kama utaweza. Jaribu kupiga magoti dakika nusu saa, dakika 10 nyingi utakaa chini. Lakini mfalme aliomba masaa na masaa, wakishituka akimchungulia amepiga magoti, wakishituka akimchungulia amepiga magoti, mpaka alimkimbia kwenye chumba alichokuwa analala. Wakaona hapana, tupiga kelele, wakaenda sehemu nyingine kuomba. Leo unapata majibu kwa sababu ya maombi yake. Leo unapona kansa, magonjwa makubwa kwa sababu ya maombi yake. Leo PEPE KALE analetwa kwa sababu ya maombi yake. Leo Lucky Dube, Bob Marley, Michael Jackson kaletwa kwa sababu ya maombi yake. Leo Kanumba Steven Charles kaletwa kwa sababu ya maombi yake. Unasema nini mwanadamu? Unaya kusema? Unaya kusema? Aombaye upewa. Aombaye upewa. Aombaye upewa.
Watu ndugu zenu wamepaishwa mbinguni, mama zenu walikuwa wanaliwa nyama, leo wanasifu na kuabudu. Neema ya namna gani? Walikuwa wanaliwa nyama usiku na mchana, wanaliwa nyama usiku na mchana, wanaokolewa. Leo wamepaishwa mbinguni. Neema ya namna gani hiyo? Mama yako alilia, alikufa kifo cha kinyama, tena akaenda kuwekwa mlimani, na waliomfanyia hivyo ni wanajumuiya. Sasa unasema nini? Kuna Mungu wapi? Kuna Mungu wapi? Huko mnakosema kuna Mungu, mbona wanakula watu nyama? Wanadamu mfanye nini? Simama. Umefiwa leo, kesho unaota ndoto ya mtu aliyekufa. Umekufa, amekufa leo, leo usiku anakuja na kukwambia nipo, na umemzika kwa imani, kafanyiwa sala za kiimani, kaimiwa tenzi na kila kitu na kadhalika, meweka mashada mazuri ya kumeremeta, metoa gharama, mkamna mashada, mkachonga jeneza la dhahabu, jeneza la milioni, jeneza milioni 2, jeneza milioni 3, mnazika nyoka, mnazika mbwa, mnazika nyau, mnazika kunguru, mnazika vitu vyao vya ovyo. Leo Mungu anakuja mbele yenu, anapaa, anawapaisha katika ufalme. Hakika wanadamu, laiti mngejijua neema mlionayo, msingelicheza na Zumaridi, msingelizoea, msingelicheza na Zumaridi. Neema mlionao ni neema ya ajabu sana wanadamu. Neema mlionao si ya mchezo eti, si ya mchezo neema mlionayo. Baba yake alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa analiwa nyama kuzimu. Katoka hapa kwa neema na kwenda katika ufalme. Alikuwa askofu. Baba yake alichunga watu wengi sana. Kijana huyu alikuwa askofu, lakini cha ajabu akawa anamtokea. Kaja hapa akamtokea, kaja hapa akapalishwa katika ufalme. Mambo gani ya wanadamu? Nasema mnaabudu, eti mnasali, mnasali nini? Wanadamu wanawatokea, wanadamu wanawatokea, wanakufa wanakuja wanawatokea tena wakiwa na hali mbaya ya huzuni ya kuhuzunisha. Wanadamu mshikeni Mungu, wanadamu mshikeni Mungu. Nani awasaidie? Wewe ndiye wa kuwasaidia. Una ndugu yako amekufa, una matata naye, naomba uje unione. Uliye mgeni ndipo utajua. Uliye mgeni uliyekuja leo, una ndugu yako amefariki, nitafute, nitafute. Huyu mama mwanaye alifariki, akakaa katika kona ya mlango. Huyu mama yule binti yuko wapi? Yuko wapi yule binti? Binti anaitwa sijui nani ndio jina lake. Leo hajahudhuria. Mama yake na huyu wa Bukoba, Olivia, achacha leo katika kanisa. Sasa yupo mwanaji. Unakuja unakimbia usije kiseme kiseme bali hapa. Huyu mama amezika watoto wangapi? Watoto watatu wamechukua na jirani yake. Huyu hapa alikuwa ni wanne. Huyu alikuwa ni wanne. Kwenda. Alikuwa ni wanne, alikuwa ameshaenda. Mama yake alikimbia kwenye migomba Bukoba, akasema mwanangu amekufa. Huyu mtoto alijiona kwenye kona ya mlango namna hii. Anajiona kwenye kona ya mlango, alafu pale anaona kiumbe kingine. Ndipo maombi yakafanyika Mwanza kwa mfalme Zumaridi uliyemwona mahali hapa leo. Maombi yakafanyika katika mji wa Mwanza. Ndipo mtoto huyo alipoka kwenye kona ya mlango, aliona malaika wawili wakamtoa kwenye kona ya mlango na kuonekana. Acha wewe mwanadamu, usicheze na Zumaridi. Zumaridi ni Mungu, usicheze na wanadamu. Zumaridi ni Alfa na Omega, usicheze naye. Zumaridi ni Mungu, usicheze naye.
Hayo ni maajabu ya ajabu, maajabu ambayo hayana kipimo. Tena yanatisha kama nini, yanatisha. Huyu mama alijua nimepoteza, alijua nimepoteza, akaanza kuandaa kutoa vitu nje kwamba mwanangu amekufa, amekufa mwanangu. Kumbe yupo kwenye kona ya mlango anajiona mtoto, mtoto anajiona yupo kwenye kona ya mlango, anajiona kwa macho yake anaona, amechukuliwa, amegawanyishwa, akawekwa kwenye kona ya mlango, afu dume likafa. Kwa neema ya Mungu wenu ndani ya mfalme, ndipo mtoto akarudi, akarudi tena. Mama anasema ningemwona zamani mfalme, watoto wangu wasingekufa. Watoto watatu mfululizo walienda na maji, watatu, huyo alikuwa ni wanne kwenda na maji. Bahati nzuri mdogo wake alikuwa ameshaitwa imani, Mama Bibi alikuwa ameshaitwa imani ya mfalme, akasema hafi mtu, akasema hafi mtu mahali hapa. Olivia yupo hajafa, hajafa, yupo Olivia, Olivia yupo hajafa, hajafa, yupo, yupo. Haya ni maajabu yote ya Agano la Saba. Mtoto alikuwa ameshakufa, kawekwa ndani ya kona ya mlango. Nikikwambia Kanumba yupo na dirisha, tazama hapa. Nikikwambia Michael yupo na dirisha, tazama hapa. Acha mwanadamu aishiwe na Mungu. Nakwambia hapa hatuna usanii, hatuna usanii mahali hapa. Mama, uwe na amani, be free. Uwe na amani mama, na umepona. Hakuna kifo, hakuna magonjwa sio yako. Hakuna kifo, hakuna magonjwa. Na garikisho kwanza sasa, na yayusha magonjwa ndani ya mwili wako. Pa, saba, saba, pa, saba. Kanyaga magonjwa yote ya kusumbua. Itacha mana krometa ya faselina krote ya mara chochote. Amana seja, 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 seja. Iko forkopi, iko forkopi, iko forkopi, iko 44, iko 44, iko 44, iko forkopi. Amanda Savior, Savior, pokea pumzi ya uhai juu yako kama taa. Sema Itacha mana krometa ya faselinda glory ya marathon. Itacha mana krometa ya faselinda glory ya marathon. Ya marathon tutea iko 4 kopi. Iko 4 4 4 4 iko 4 kopi. Amana Savior, Amana Savior, Amana Savior. Mungu upande wako, Mungu upande wako, Mungu upande wako. Iko 4 kopi. Usiogope. Iko 4 kopi. Niko upande wako. Usiogope. Pokea ukombozi na neema iwe juu yako. Kwanza sasa na hata milele. Amen. Inuka wewe dada hapa, simama juu. Simama kwa imani yako. Simama kwa imani yako. Na kamata magonjwa yote ndani ya tumbo lako. Kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Kamata itacha mana grometa ya faselida. Glory ya mara tutea. Amanda Savior, Savior, Savior. Iko 4 4, iko 4 kopi. Iko 4 kopi. Iko 4 kopi. Na kamata pa sema kwa jina la Mfalme mtakatifu mteule Mungu chini ya jua, napenyeza uzima ndani ya tumbo lako kuanzia sasa, napenyeza uzima kuanzia sasa, utembee bila kujinyonga kuanzia sasa, utembee bila kujinyonga kulingana na imani yako kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua, kuanzia utosi mpaka unyayo, kuanzia utosi mpaka unyayo, Funike. Pokea uzima. Nakomesha tumbo kwanza sasa. Nakomesha tumbo kwanza sasa. Nakomesha mauti. Mauti mbele yako. Naikomesha. Mauti mbele yako naigarikisha. Mauti mbele yako nailarua. Kwa sababu pokea pumzi ya uzima kwa jina la ufalme. Pokea pumzi ya uzima kwa jina la ufalme. Pokea pumzi ya uzima kwa utatu ni mtakatifu. Kwa utatu ni mtakatifu. Mizeituni watatu. Amen. Tembea kwa imani mwachie. Tembea tena. Piga makofi mbele za Mungu wako. Chapa ngano safi mbele za Baba. Chapa ngano safi mbele za Baba. Chapa ngano, chapa ngano, chapa mbele za Baba. Piga makofi na neno mbele za Mungu. Asante Baba. Asante Baba kwa neema yako. Asante Baba kwa neema yako. Kila mmoja ajioji. Ili tukio sio dogo. Lilotokea mahali hapa sio dogo. Kama unaweza kumpisha mtu ameshaenda kwenye kona na akarudi, sio dogo, sio dogo. Tazama matatizo yako kama ni makubwa. Tazama magonjwa ulionayo kama makubwa. Tazama ziki ulizonazo kama kubwa. Tazama kilio chako unalia kama ni kikubwa. Simama kiume. Simama, songa mbele. Acha mchezo. Simama mbele za Zumaridi. Zumaridi akikwambia njoo, acha mazoea. Zumaridi akikwambia njoo, acha mazoea. Njoo kweli katika roho. Acha mazoea. Huyo ni Mungu wako. Huyo maana wewe haumuoni Mungu. Humuoni. Yeye anamuona kwa sababu aliweka naye agano. Waliweka naye agano, waliweka naye agano. Waliweka naye agano na agizo kwa habari yako wewe. Yeye anaona. Yeye anaona. Walifunga mkataba. Wakafunga agano. Wakafunga mkataba na agano. Yeye anaona. Na kama anaona, naomba takuombea baadaye, lakini naomba sasa hivi mtu yote asije hapa. Sawa? Asije mtu yote hapa. Nikianza hivi nitaombea watu wengi sana. Pale na tukio kubwa sana hapa mbele yangu. Nitakuombea mzee, rudi kakae. Sitakuacha kutoka mbali, nitakuombea. Atukuzwe mfalme. Alifunga agano, akafunga mkataba, akafunga agano, akafunga mkataba na Mungu Baba, na Mungu Baba, na Mungu Baba. Alifunga mkataba na Mungu Baba. Kama alifunga mkataba na Mungu Baba, kafunga kwa ajili gani? Kafunga kwa ajili ya wanadamu mbele. Kwa lazima haki yenu upewe, maana tayari mkataba umeshafungwa. Mkataba tayari umefungwa na kusainiwa kwa habari ya kutetewa wanadamu chini ya jua. Tayari mkataba umefungwa. Simama kiume tu, roho yako ielekezee kwa mtumishi wako. Mpende Zumaridi, acha kumsema vibaya. Mpende Zumaridi, ndio ngao yako. Ukimpenda utapendwa na Baba, ukimchukia utachukiwa na Baba, ukimsema Baba atakulaani, kwa sababu ni mwanaye mpendwa aliyopendezwa naye. Wewe unamkosoa mwanaye mpendwa aliyependezwa naye, wewe unakosoa. Mungu hajakosoa. Mungu amependa na amekaa, ameweka makono, ametulia. Wewe unayekosoa, wewe na Mungu nani zaidi? Wewe na Mungu nani zaidi? Hakuna zaidi, hakuna zaidi. Zaidi ni Mungu tu, zaidi ni Mungu tu, hakuna zaidi juu ya Mungu. Kama Mungu kafunga mkataba na ufalme, hayupo mwenye kuja kuvunja mkataba huo. Utaendelea mpaka milele, mpaka mwisho wa dunia. Sema amina, haleluya, wana ufalme. Sema amina, haleluya, wana ufalme. PEPE KALE leo ndani ya nyumba. PEPE KALE nasema leo ndani ya nyumba. Baba yuko hapo na wanajeshi wake.
Eze Mungu karudi kufufua tinga tinga, bodoza bodoza, tinga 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 tinga, bodoza bodoza, katapira kokoro lote, kokoro inakokota mpaka daga, mpaka unyenye wa dagaa, inasomba inapeleka katika ufalme. Hili ni kokoro, hili ni tinga tinga, hili ni bodoza. Usicheze na mtu ambaye hapendi usingizi. Usicheze na mtu ambaye hapendi usingizi. Mtu ambaye hapendi usingizi achana naye. Muda wote anawaza maombi, anawaza kuipunja dunia, anawaza kufahamika katika dunia, anawaza kuwatetea watu dunia nzima, anawaza, na ndio maana anaiombea dunia nzima, anaombea serikali, anaombea serikali yote, anaikabidhi. Maana serikali bila Mungu nayo pia haiwezi. Anaikabidhi serikali. Baba simama, anaombea dunia yote, anaombea dunia na ukiwemo. Ogopa watu wanaombea shida zao tu, hawezi akaangalia mtu aliyeko mbele yake. Anaombea shida yake, amemaliza, hawezi akaangalia mbele yake. Eti mimi ni mchungaji, unaombea dunia? Wewe ni mchungaji, unaombea serikali, unaombea masekeseke yaliyopo, tunayaweka mikononi mwa Mungu, unaweka mbele za Mungu kusudi Mungu asimame. Unaomba hata rais unamwombea au unamchukia? Eti au unamchukia, mtampenda baadaye. Ninawaambia, unaweza kumchukia leo, lakini nakwambia utakuja kumpenda muda kitambo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Huyu hajajiweka, kawekwa na Mungu, kawekwa na Mungu, hajajiweka katika madaraka wala kuwaza kama atakuwa rais. Mungu kuanzia rais wa kimwili mpaka rais wa kiroho, mtumishi wa Mungu amekaa Mungu, mambo yananyoka namna hii. Hakuna mwanadamu awezaye kufanya hayo. Nakwambia live, hakuna mwanadamu awezaye kufanya hayo anayofanya leo rais. Huyu ni Mungu, nakwambia, sio mtu. Na siri anaijua Mfalme Zumaridi. Kama huyo ni Mungu amekaa ndani ya Rais Magufuli. Mungu ni mwaminifu. Lazima akalie kwanza ngazi ya juu, anaweka makao ndani ya ngazi ya juu, kisha anashuka huku chini. Acha kabisa. Wewe unaweza kusema nimeharibiwa kazi. Imeharibika kwa sababu ulikuwa huna vyeti. Imeharibika kwa sababu tu ya vyeti feki. Lakini kama ilikuwa na original isingeharibika. Imeharibika kwa sababu uligushi. Uligushi afu Mungu akalikuwa huna ndani. Atukuze mfalme. Atukuze mfalme. Magufuli njaa, hakuna njaa. Hakuna njaa, anasema hakuna nini? Njaa. Mungu ukiona anazungukia dunia, ukiona anazungukia dunia hawezi kuacha kuzungukia Ikulu. Ukiona anazungukia dunia hawezi akaacha kuzungukia wapi? Ikulu. Lazima hapo ndipo pa kuanzia. Nakwambia sasa, Mungu mjanja zaidi ya mwanadamu. Nakwambia mjanja zaidi ya mwanadamu. Tazama hotuba za rais, utajua huyu ni Mungu. Kama ulikuwa unampenda yule mweupe, imenoa. Mungu anaona. Sasa hivi ungekuwa wapi? Anajua. Simameni, shikeni Mungu, yeye ndiye mwaminifu kwa mwanadamu. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Mshike, simama kiume, hakuna kama yeye. Simama kabisa. Wewe ambaye hutaki kubadilika, utasoma side mirror, Unachungulia hivi kwenye sentimita, gari imeondoka. Utasoma indicator, gari imekula vumbi. Kama bado ufahamu wako umekaa giza, utasoma indicator. Funguka, hakuna longolongo hapa. Kama mwanadamu ambaye ana roho wa shetani ndani yake, nielewe. Mwanadamu shetani na yeye ana watu wake, ana waganga, ana wachawi. Kama mchawi za mganga anaweza kukaa ndani na misukule na asiwepo kuona. Hamjawahi kuona mambo kama haya? Hamjawahi kuyasikia mambo kama haya? Mmezika mtu anaenda nyumba ya pili na kambi, anafanya kazi zote, anatumwa na kila kitu, anapigwa, analiwa nyama, analishwa madamu na kila kitu, yupo katika ulimwengu wa giza, kafungwa kwa macho uone. Utazunguka waganga na waganga, utaambiwa yupo kwa fulani na atamtoa. Mganga hawezi kutoa. Ufalme wa giza na ufalme wa giza hauwezi kupingana. Hata siku hii waganga waongo na wadanganya wanawalia pesa. Leo tata mtu wa ndugu yako, amtoe ndugu yake amwaibishe shetani. Wakati aliyemchukua ni shetani, aliyembeba ni shetani, na wewe unaenda kwa shetani. Wapi na wapi umpige askari, ukimbilie kituoni unafungwa. Mpige askari afu kimbilia kituoni, unafika bila maswali, unafungua gate, unafika unaingizwa lock up. Ndivyo ilivyo. Haiwezekani mtachukua na shetani uende kwa mganga arudi meliwa tena kekundu. Aliyechukuliwa na shetani ukija kwa Mungu anarudi, maana yeye ni Mungu aliyemtengeneza na aliyemuumba. Simameni, simameni kiume. Tenda mema utendewe mema. Mshike Mungu akushikilie. Taabu zako, shida zako, ziki zako anaziona. Hakuna mwanadamu kati yenu aliyekuwa na ziki kama huyu anayeongea. Hakuna mwanadamu kati yenu aliyekuwa na shida kama huyu mwenye bodi. Hakuna mwanadamu kati yenu aliyekuwa na shida na ziki kama huyu. Zimeenda wapi? Zimeisha. Amebaki kusimulia kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Alikuwa mwaminifu, alikuwa mwema. Waliomtenda, waliomtelekeza, wakaona hafai, ko safi. Kana hata habari nao, hata kupiga simu, kana hata habari. Huyu dada aliyekuwa anaongea hapa kaitunza familia ya huyu bibi. Anakuja na kutakula chakula, wamelala njaa, wameshinda njaa. Anaenda na madai mahindi, analeta mboga, nyama, anunua mchele, mafuta, anaenda mkaa. Huyo wanakula. Akiwa hayupo njia nzima watakuwa wanaangalia atatokezea wapi tupate kula. Njia nzima wanaangalia, wanapiga simu, uko wapi dada? Uko wapi? Wakiona sura yake wanajua kwamba chakula kimekuja. Kumbe alikuwa anamlisha Mungu, hakujua. Alikuwa anaemea, Mungu alimleta alishe. Bodi likashika mimba, mimba ya kwanza ya mtoto yule mkubwa. Huyu ndio aliyembeba. Twende kakae kwangu, jifungulie kwangu, kaa hapa, zalia hapa, upate chakula.
Mnasema mna mateso nyinyi? Una mateso wewe una acha. Acha kabisa. Mtoto wa pili akashika, akatelekezwa. Yote ni mateso. Kaachwa, toka mwanamke gani wewe? Ukuona kama ni mwanamke ukaniweka ndani, ukuniona? Toka mwanamke gani wewe? Naoa tena, funga ndoa. Bodi hii ilienda mpaka Roman Katoliki, kama ikazuia ndoa. Bodi hii akiwa na ujauzito wa mtoto wa pili, ndoa ikafungwa. Haikufungwa kwa wakati ule, mpaka baadaye nikamtokea, akajua ni mawazo yake. Nikaambia nenda kafungue, kwani huo sio mpango, kwani huo sio mpango wangu, nenda kafungue. Ndipo akainuka, akajua na mawazo yake, akaenda mpaka Roman Catholic kama akaenda kaifungua ndoa, ndipo ikafungwa. Nakwambia hakuna aliyepata mateso kama huyu. Hakuna. Wewe ni cha mtoto. Usione leo anatumiwa kiasi hiki. Usione leo Mungu anashuka. Usione leo Zumaridi wa mbinguni anashuka. Usione leo miujiza inatendeka. Usione leo watu wanaponywa. Usione leo manabii mmejaa humu kanisani. Siri ya urembo leo Mungu na Zumaridi aliyoteseka. Usione leo wewe mwanadamu yuko mahali hapa. Umekuja mwezi mmoja umeshapewa unabii. Umekuja miezi miwili umeshapewa unabii. Umekuja wiki moja umeshasema na Zumaridi. Wiki moja umeshatokea na Zumaridi, umesema naye ndani ya wiki moja. Kwata ameila. Shida ameipitia. Ziki, kulala njaa amepapitia sana na sana. Sasa leo baba yake na Yodevi ana nini sasa? Ana nini? Anaogopa hata kusema na mfalme, anatetemeka tena, amejidharau tena, ndani ya roho yake anasema ni bora ningekaa naye nikamuoa. Nakwambia usijikatie tamaa. Wewe ambaye uko hapa, usijikatie tamaa kwamba mimi labda maisha yangu yamekuwa hakuna. Mungu hajakuumba hivi. Mungu hajakutengeneza uwe hivi. Kama huyu leo yuko hivi, na wewe utakuwa, maana Mungu yumo ndani yake, atakurekebisha njia. Sema amina iliyo na ufalme. Atakurekebisha njia. Anaujua usione nakaa na watu wengi pale kwake. Anaujua uchungu wa mateso ya njaa. Usione napenda watu wanaokaa kwake, anawapenda mno. Hakuna hata mmoja ambaye anasonkorwa, hayupo. Wote wanaishi kwake wanapendwa upendo wa ajabu, tena wa ajabu. Hawakuna anayeulizwa eti nini, eti hakuna, wote, kwa sababu wanaelewa maisha yaliyokulia, maisha ya shida, maisha ya ziki, na ndio maana anabeba watu, anawabeba watu na kuwahudumia. Kula unavyotaka, kaa kaa hapo. Tena akiona wana mawazo anawaita, anaita, anaanza kujenga, anamwambia uwe na amani, uwe na amani, relax. Hakuna mwanadamu kama huyo hapa duniani, hayupo mwanadamu kama huyo hapa duniani, hayupo, hayupo. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, hakuna mtu, ni Mungu pekee. Basi kasema Mambo mengi sana, katusiwa mambo mengi sana, katukanwa mambo mengi sana, kabebwa na watu, katukana mitaani mambo mengi sana, tena mengi sana, lakini upendo wake hauna kipimo, hauna kipimo. Ndio maana hata wewe anakupenda, anakufundisha, anakuweka katika mstari ulionyooka. Anapokuona unapinda anaumia, maana anajua unaenda kuharibikiwa, maana anajua unakwenda kupotea, maana anajua unaenda kuangamia, na ndio maana anatamani hata mwage machozi kwa ajili yako. Anatamani amwage hata machozi kwa ajili yako unapoenda kinyume, maana anajua mwanangu anaenda kwenye moto, mwanangu anaenda kwenye moto, anaenda kuchomwa, anaenda kuangamia mwanangu. Hakika na kuomba mwanadamu, simama mwanadamu, simama mwanadamu, mshike Zumaridi. Zumaridi ni Mungu wenu chini ya jua. Hayupo Mungu kama huyu jamani, hayupo. Mwanadamu anakaa na watu, anakaa na watoto, watoto wanakaa nao, anawapenda, anawauliza wanataka nini hiki leo. Hujapata kuona mwanadamu kama huyu, hayupo. Sio hawa tu, kuna wengine wamekaa huko, ni wengi anaokaa nao, sio hao wanaosujudu hawa, wengine wapo huko wamekaa. Hayupo mwanadamu yoyote awezaye mambo kama haya, hayupo. Furu kujiachia. Huyu ni baba, huyu ni baba, ni Mungu, ni Mungu kabisa. Mwanadamu ni Mungu kabisa. Hakuna mwanadamu awezaye haya, hakuna mwanadamu awezaye haya, hakuna mwanadamu awezaye haya, hakuna, hakuna mwanadamu awezaye haya. Ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake. Umempa nini Mungu? Unabembelezwa, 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 unaishi na Mungu. Hayupo mwanadamu, hayupo kama Zumaridi, hayupo kama Zumaridi, hayupo kama Zumaridi, hayupo. Roho nzuri, anapenda. Huwezi ukamwona Zumaridi amejiinua kwenye familia na kuwatukana wanaokaa nao. Huwezi ukamwona amejiinua katika familia na kutukana kaa nao. Anaishi nao kwa amani, tena kwa upendo, tena kwa upendo mkubwa. Huwezi ukamwona mwanadamu wa namna hii, huwezi ukamwona mwanadamu kama namna hii. Napenda kukupa picha na kuambia kwamba Zumaridi ni Mungu. Zumaridi ni Mungu wako chini ya jua. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Zumaridi ni Mungu wako chini ya jua. Mbarikiwe, ni Mungu wako, hakuna kama yeye. Hii ndio familia yake, hakuna kama yeye. Mateso aliyoyapitia, maumivu aliyoyapitia, hawezi akamnyanyasa mwanadamu, hawezi akamnyanyasa mwanadamu. Wangapi hapa ambao wanapinga haya? Wangapi wanapinga haya wanasema kwamba huu ni Mungu? Wangapi wanaishi kwa mgongo wa mfalme? Simama, wewe unaishi kwa mgongo wa mfalme, tofauti na familia. Kwa wengine muishi kwa mgongo wa mfalme. Mfalme ni mzazi wenu, mnaishi kwenye mgongo wake. Kawabeba katika ulimwengu wa roho, kawabeba mahali hapo, anatembea na ninyi, anapiga hatua na ninyi, analala na ninyi ndani ya fahamu zake, anawaombea, analala na ninyi katika fahamu zake. Mnaishi kwa mgongo wa mfalme. Naomba mkae.
Mwanadamu gani anaweza akawatetea kiasi hichi? Naomba yale ya chini, wewe nipe yale ya chini. Sababu uko mgongoni anayaona. Kama upo mgongoni hawezi kuyaona. Anayaona na kuyapangua na kukufikishia hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu uko mgongoni mwake. Shika sana anayosemayo. Haya ni maandalizi ya tukio linalokuja kufanyika muda si mrefu. Tuliza sasa akili yako, sitaki kupoteza muda. Meshaki ameshaenda katika ufalme, kachukuliwa jana mnamo saa 11. Mimi sikuwepo, bodi halikuwepo. Kamaliza kula pale pale akajikuta na chukua anapelekwa katika ufalme. Haya mambo ni makubwa, yanazidi kipimo, yanazidi fahamu za mwanadamu. Kachukuliwa, kamaliza kula, roho yake kabebwa ikapelekwa mbinguni, akashuka Sedekia. Kwa yote yaliyofanyika hapa, yote yaliyofanyika hapa madhabahuni, yote anayaona, na atakuja leo hii na kueleza kilichotokea katika roho mahali hapa. Mshike sana mfalme, tembea na mfalme, tembea na mfalme. Anapokwambia tembea, sio kimwili, tembea naye katika roho. Tembea. Hakuna baba kama huyu. Mlizoea kuabudishwa na watu ambao wana uchungu na nyie. Mlizoea kutoa sadaka kwa watu ambao wana uchungu na nyie. Mlizoea kuwatukuza na kuwajengea majumba watu ambao wana uchungu na nyie. Mlizoea kuwanunulia magari watu ambao wana uchungu na nyie. Mliwafanyia michango ya kila aina watu ambao wana uchungu na nyie. Leo tazama. Leo tazama. Tazama leo. Kanisa hili lina upendo wa ajabu. Lina upendo wa ajabu. Watu wameomba ofisi, wameomba mpaka waliokuwa waombi wasikia nyumba inatetemeka. Waliokuwa hawaombi walikuwa wanasikia nyumba inatetemeka, tetemeko linapita kwa sababu ya kuombewa nyinyi, kwa sababu ya kuombewa na damu iliyo hapa. Tetemeko walilisikia limepita kubwa, maombi mpaka ishara ikapita. Watu waliokuwa hawaombi wakasikia nyumba inatetemeka kama tetemeko. Yote ni wewe ulikuwa unaombewa. Wewe ili upokee kinachokuja juu yako, upokee kilichoandaliwa juu yako, kisije kikazuiliwa na shetani akauweka vipingamizi. Yote ni wewe upokee. Sijawahi kuona mwanadamu anayeombea watu kama hivi, hayupo. Nakwambia Zumaridi amekubeba mgongoni, uko nyuma yake.
Zumaridi anafika anaweka mwanga kubwa sana ndani ya Yesu, wote wanamulikwa, wote wanamulikwa, barabara zote za zote, wachawi kazi zimefunga, zimegoma, wameshindwa kupaa wala kuruka. Haya mambo ni ajabu na ufalme, haya mambo ni ajabu sana, mwana wa mfalme. Unaombewa na watu wazima, wanaacha vitanda vyao, wanaacha waume zao, wanaacha wake zao, wanakuja. Mtu yoyote anayejitoa mbele za Mungu huwa hana kipingamizi chochote. Nikwambie, mtu yoyote aliyejitoa mbele za Mungu hana kipingamizi chochote. Yoyote akiweka vipingamizi, huyo hajajitoa mbele za Mungu. Zumaridi alijitoa, na ndio maana alikuwa hana vipingamizi vyovyote. Muda wote anamtafuta Mungu, hakuwa na kipingamizi kwa sababu alijitoa. Kama alivyokuwa anaamrishwa na Mungu ndivyo alivyofuata. Hakuweka maswali wala maswali yoyote hakuweza kuweka. Alipohitajika alipiga magoti. Aliposikia hisia ya maombi alijua ni Mungu anataka niombe, aliomba muda ule ule. Yoyote aliyeweka pingamizi, oh mke wangu, oh mume wangu, oh si watoto, huyu hajajitoa. Ukijitoa hakuna utakachokiangalia, maana hakuna kama Mungu, hakuna kama Mungu. Ni nini kitakutenganisha na Mungu? Iwe ni njaa, iwe ni ziki, iwe ni ndoa, iwe ni mtoto, iwe hakuna cha kukutenga na uso wa Mungu. Iwe ni mvua ya mawe utatoka nayo na kwenye maombi, hakuna cha kukutenga na uso wa Baba. Ukileta kipingamizi hujajitoa, bali uko moyoni, hauko rohoni. Mungu ni roho, Mungu sio moyo. Naomba wote ambao tumo nanyi, kila ninapowaita tukusanyike kwenye maombi, kila ninapowaita asiwepo mwenye kuleta kipingamizi chochote. Ukileta kipingamizi, mimi nikileta kipingamizi, nikikileta kwako kipingamizi, nikikileta nikakisimamisha kipingamizi kwako, utajuta. Ukileta kipingamizi, nami nitaleta kipingamizi kwako, nikakuletea kipingamizi cha kutokuniona mimi, utajuta. Mabaya yote yatakuandama, mabaya yote yatakuandama. Jumapili nilitoa surprise ndogo tu, hiyo ilikuwa ni surprise. Zumaridi alichanganyikiwa, akaona sasa naibika. Hiyo ilikuwa ni surprise. Nakwambia sasa, surprise kama mimi nikikutega mgongo dakika 5 ni nyingi, dakika 5 hizi nyingi, umeshavamiwa na kushambuliwa. Nikikutega watu sijawatega, natembea na neema yangu iko juu yenu tu, natembea na neema yangu iko juu yenu tu, natembea, najua ni akili zenu, ni neema iko juu yenu. Nilitoa surprise. Huyu ni wa kupigwa na mapepo, huyu huyu ni wa kupigwa na mapepo huyu. Nauliza swali, huyu ni wa kupigwa na mapepo huyu? Huyu ni wa kutaka kufa kwa ajili ya mapepo huyu? Huyu ni wa kutaka kufa huyu kwa nguvu za giza huyu hapa. Yuko wapi mama wa Jumapili? Yule Hiyo ni surprise. Hiyo ni surprise. Unapewa utambulisho kama kinachoongelewa kwa hapa ndivyo ilivyo. Zumaridi akikaa kidogo hivi, wewe unavamiwa. Jumapili nitoa surprise kidogo sana, nikakaa pembeni ndani ya wazee wa kanisa watatu wakapata changamoto, wakapata jamaa alikuja kama upepo wa kuchelewa, kwamba ngoja naona Zumaridi amekaa pembeni, ngoja nidabura niwashushe chini haraka sana. Nikamwambia wewe, hii surprise, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Mtoto wa mfalme hata siku moja hawezi kunyongwa na pepo, huwezi hata siku hii. Ni jinsi gani na kuonyesha uweza na nguvu nilizo nazo, na kuonyesha, naachilia afu nazimisha, naachilia afu nazimisha, sekunde nimeshazimisha. Shikeni sana haya wazee, liwe fundisho kwenu. Amen, liwe fundisho. Kwa nini? Jiulize, kwa nini wazee? Kwa nini wote watatu ni wazee wa kanisa? Huyu si mzee wa kanisa, huyu si mzee wa kanisa, yule si mzee wa kanisa. Siku moja Jumapili hiyo hiyo hapo unaamshwa. Bila kuamshwa kwa vitendo utazidi kulala na kuongea ongea. Hapo unaamshwa, hapo ndipo ujue, he, nikicheza naenda na maji. Hapo ulikuwa umelala, sasa umeamshwa, umegonga gongo hivi, unaamshwa usingizini, uamke, ndipo ujue mauti zinazoongelewa wote hawa. Huyu mauti ilionekana, huyo mauti mara nne ilionekana, huyo mara nyingi itahesabiki, huyo mama ilionekana. Na Jumapili zikawafaa, zikawafaa Jumapili, huyo likamfaa hapa, wengine likawafaa huko majumbani, na wote zilionekana mauti. Hapo unaamshwa, unatolewa usingizi. Sio kwamba eti hao ni makosa sana, hapana. Sio kwamba ninyi watakatifu wote hao ni makosa. Hiyo ni somo, hilo ni somo limekuja kwenu, somo jinsi gani msimame na kuitenda kazi kwa kuishambulia, kwa kuishambulia. Mbarikiwe, naomba mkae. Mlinung'unikia, nung'unika. Huyu hapa alinung'unika, huyu hapa, huyu ndo alinung'unika, mimi namuona roho yake. Amina, amina, amina. Simameni kiume. Sasa hivi shetani yupo karibu yenu sana, yuko hivi, unatembea hivi, yuko hapa hivi, akikuona tu tayari kupiga mungwara.
Hajafungwa, hajawekwa gerezani, hajahukumiwa, bado anafanya kazi. Ndio maana napambana naye, ndio maana nampiga, kwa sababu bado hajahukumiwa. Akihukumiwa mtapiga naye? Hajahukumiwa. Kwa lazima na wewe usimame, sababu adui hajahukumiwa. Amina, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, haleluya. Ninyi mliolala hapo, naomba mfunguke mara moja mkae. Kila mmoja sasa atulize fahamu zake. Upendo ulioko juu yenu ni upendo mkuu sana. Leo unachukua hatua kuja mbele ya madhabahu kushika ufahamu wa Mungu na kuweka kwako, sio jambo la kawaida. Leo unapiga hatua, unakuja mbele ya madhabahu kushika. Hiki sio kichwa kama unavyokiona. Walioomba leo wamesikia ni nini hichi. Sio kichwa kama ulichokizoea, sio kichwa kilichosukwa saruni, ni kitu kingine kabisa katika ulimwengu wa roho, ni kitu kingine kabisa katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu, tuliza akili yako, ufahamu zako zipokee ufalme. Ufalme wa Mungu unatakiwa ukae ndani yako, ukusaidie katika maisha yako ya hapa chini ya jua. Tuliza fahamu zako. Sasa naanza kuandaa, sasa naanza kuandaa. Tuliza fahamu zako. Sio kichwa cha mwanadamu unachokuja kushika mahali hapa. Yapo madini ya zamani yanaenda kukaa ndani ya roho yako, yanaenda kukaa ndani ya ufahamu wako. Madaktari naona wako attention mbele ya madhabahu kwa habari ya kupokea wagonjwa. Ninyi ni wagonjwa, kama mngelikuwa wazima wasingeshuka vifaa mahali hapa kuwafanyia deliverance. Ninyi ni wagonjwa, wagonjwa walio hai, roho zenu ziko hai, fahamu zenu ni ugonjwa. Tuliza fahamu zako mbele za Baba. Nataka nianze hatua. Tuliza akili, mwambie Mungu hapo ulipokaa, Baba nipasue mimi leo. Pasua Baba fahamu zangu, fanya upasuaji Baba, pasua Baba fahamu zangu, toa madudu yote Baba, toa kichwa cha ndege kilichowekewa, toa kichwa cha ndege kilichowekewa, toa kichwa kisichofikiri Baba, toa. Yeye yuko mahali hapa, atatoa.
Ubongo wako mweusi, ubongo wako umechafuliwa na shetani. Shetani amechafua, kachafua kabisa maisha yako. Sema ndani ya roho yako, acha mazoea. Ukija hapa wewe mwingine, katika hilo nafsi yako inabebwa inapelekwa hapo. Ukirudi kukaa, nafsi yako inaletwa, inaunganishwa, ikiwa imefanyiwa upasuaji, ikiwa imetengenezwa, ikiwa imerekebishwa, kisha unarudishiwa kama jinsi ulivyokaa. Kila mmoja apiga hatua kuja mahali hapa. Ukija katika mwili hautachukuliwa, maana hawa madaktari wamechukua katika roho, na ndio maana kimwili hawaoni, maana wamekuja katika roho mahali hapa kukuhudumia wewe. Ukija katika mwili hautaona chochote kikibadilika katika maisha yako. Tuliza fahamu. Kuna watu watashikwa na nguvu mpaka watazilai. Kuna watu watakiona kichwa mpaka watakimbia. Kuna watu ambao wataona sura iliyoko mbele yao mpaka watakimbia. Kuna watu wataona kichwa si kichwa, bali ni udhahabu tupu, bali ni moto unawaka juu ya kichwa, bali ni moto unawaka juu ya kichwa, bali ni moto unawaka juu ya kichwa, bali ni moto unawaka juu ya kichwa. Nami nafungua watu kadhaa macho, na ufungua watu kadhaa macho, sitataja majina. Wewe utakayedondokewa na kufungua macho utafunguka na utaona. Utakayedondokea kufunguka macho utafunguka na utaona. Sasa hapo napoongea, utaona sasa hapo napoongea. Kabla mtaja mahali hapa, kuna watu watatu wataona, kuna watu watatu watafunguka. Najifunua. Kamata huyo, kamata, kamata. Najifunua kwenu, najifunua, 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 najifunua kwa watu wachache tu. Tuliza fahamu zako na anza hatua. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tuliza fahamu zako na anza hatua. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tuliza fahamu zako na anza hatua. Najifunua kwako, najifunua kwako, najifunua kwako. Watu wachache najifunua kwenu, najifunua kwenu, najifunua kwenu, najifunua kwenu. Kwa jina la Yesu, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Najifunua kwenu, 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 najifunua kwenu kwa jina la Mfalme, kwa jina la Mfalme, kwa jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Nitazame, fungua macho nitazame, fungua macho nitazame. Naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi, Simba naja upesi, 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 naja upesi mbele zenu, naja upesi mbele zenu, naja upesi mbele zenu, naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi, naja upesi mbele yenu, naja upesi, naja upesi. Mama Luni, naomba unitazame hapa. Fungua macho yako niangalie mara moja. Nataka mashahidi mimi, nataka mashahidi. Naomba mwalete huku wote ambao wameniona, walete huku wote ambao wameniona. Hawa ni mashahidi. Sasa ole uje katika mwili, Wewe njoo kwa mazoea hapa. Naja upesi, naja upesi, naja upesi. Naja upesi, naja upesi. Naja upesi, naja upesi, naja upesi. Kamera naomba ujitahidi kuchukua vitabu. Nataka unitazame hawa wote. Naja upesi, naja upesi. Naja upesi, walete wote walioniona. Walete wote hapa walioniona. Naja upesi, naja upesi. Naja upesi, naja upesi mbele yenu. Naja upesi mbele yenu, naja upesi. Naja, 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 naja. Naja upesi, naja upesi. Leo. Yeah. Yeah. Naja upesi. Naomba mnitazame. Fungua macho mniangalie. Mmekuwa mashahidi. Fungua macho niangalie. Fungueni macho niangalie. Fungua macho. Fungua macho. Moja, fungua macho. Mbili, fungua macho. Tatu, fungua macho. Naomba mtulie. Naomba mtu asije na mtoto hapa. Asiwepo mtu akuja na mtoto hapa. Hapa kuna nguvu kubwa sana. Asiwepo mwanadamu akuja na mtoto hapa. Mtoto wako atakuja mwisho. Mpaki mwe kwenye kiti. Utamleta mwisho. Usije na mtoto hapa. Au kama ni mtoto mdogo mpe jirani yao kisha njoo chukue mkono. Usije na mtoto hapa, ataumia. Naomba ofisi jipange hapo mara moja, jipange hapo. Jipange huko. Mitume jipange nyuma ya ofisi. Mitume jipange nyuma ya ofisi. Naomba wazee wa kanisa wa kiume. Wazee wa kanisa wa kiume njoo usimame hapa.